Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Na unajua hapa ni wapi?
Hapana, sipajui.
Hebu kaa hapa kwanza. Kaa. Mshenzi mkubwa wewe. Sasa nisikilize. Hapa ni jikoni. Ninachokitaka, nataka uoshe vyombo. Kuna vyombo kibao vimejaa. Vingine vile kule kwenye jiko, vyombo hivi hapa kibao, vyombo vingine hivyo huko, sabuni hii hapo, osheo lile pale. Ole wako. Nirudi hapa nikute hujaosha hivi vyombo. Hatutoelewana. Si unanielewa? Na kingine sasa. Hivi ninavyotoka, ole wako aje mtu hapo mwambie, oh, si dada Adela aliniosha vyombo, si nini na nini, tutakuwa tuelewani. Si unanielewa wewe? Unanielewa wewe? Unanielewa? Eh? Unanielewa? Nimekwambiaje?
Nioshe vyombo.
Ufanyaje?
Nioshe vyombo.
Sio kuosha vyombo tu, viwe safi. Sasa ole wako, ninarudi nikute hujaosha hivyo vyombo.
Vipi shogangu? Amekuelewa?
Bwana yule ana majibu mabovu. Yaani hapa sielewi, kichwa kinaniuma. Acha kwanza niende nyumbani nikapumzike. Ah, wewe baki na mambo yako, mimi kwa heri.
Jibu nini shogangu?
Ah, wewe kwa heri.
Zai wewe, Zai nisikilize. Zai wewe leo unanifanyia hivi Zai. Hey, jamani. Zai. Ah. Sijui kama mjibu jamani. Ah. Jamani. Huyu mwanaume. Ba. Yaani
Jamani, nini mbona mnanisumbua? Yaani leo ni siku ya ugeni, ametoka huyu unaingia huyu, unatoka huyu, mnakuja bila taarifa. Nini wewe, nimekuita mimi hapa? Nilikwambia nikikuhitaji nitakupigia simu. Umekuja kufanya nini sasa hapa? Leo ni siku ya wanawake au?
Kwani kuna shida gani? Ni siku nyingi hatujaonana, nimeona nije nikutembelee mpenzi.
Unitembelee kwani hapa ni kituo cha watoto yatima? Hapa ni orphan hapa? Mbona unataka uniletee mimi shida, unataka ni unisumbue tu. Nilikwambia kabisa nitakupigia simu baada nikiwa nakuhitaji mimi nitakupigia simu. Unafuata nini sasa hapa?
Hivi nifanye nini ili ujue kwamba nakupenda? Nakuja kukutembelea, unanifokea, hata sijui shida nini. Kwa unakuwa hivyo?
Haya, ona sasa ulivyovaa. Hizi gunia umevaa, yaani unavalia mambili ma t-shirt. Unashindwa kuvaa hata crop top. Wanawake wenzako wanapigaga simu kwa wanaume zao. Wanauliza nivae nini? Mimi nikwambie nguo ambayo inanivutia. Unavaa, unavalia ma t-shirt, unaenda kwenye college au? Unaenda kwenye kwaya. Hizi si t-shirt ya sauti ya saba, sio ya nne. Una ndo unajia kwa mpenzi wako. Kwanza umeshaniboa. Ondoka. Muamala utakuta njiani.
Mimi siondoki hapa. Ongea utakavyoongea, lakini mimi siondoki. Na hapa hapa leo.
We. Masa unanijua nitakupiga na utaondoka na muamala hutauona. Toka bana. Unajibaraguza baraguza hapa. Naleta mapozi, ondoka. Pala. Nakupenda, sina nakupenda. Sisi tunajijua. Yaani wanaume wenye sura ngumu tunajijua. Unapendwa vipi? Yaani usipokuwa na pesa utoboi. Baba.
Wale wote walioshindwa watawekwa upande wa kushoto, watalia na jehanamu na huzuni zao watakaposikia kicheko kutoka upande wa pili, watalia na jehanamu. Hapa nabidi pandikie hapa. You are so beautiful. Wewe nani?
Ni yule yule mwenye roho mbaya, shetani niliyeshindikana. Wewe siuelewi eh? Nilikufukuza kwa wema nikakwambia ondoka humu, lakini wewe umeng'ang'ania. Sasa sikiliza nikwambie, nadhani unayaweza, vita unaiweza. Umeng'ang'ania kubaki humu, endelea kukaa, lakini mambo nitakao kufanyia humu ndani, hii nyumba utaiona chungu. Mbona mwenyewe utaondoka? Yaani utaondoka mwenyewe bila kufukuzwa. Na kama utaendelea kung'ang'ania humu bila kuondoka, basi wewe mwenzangu umeshindikana. Kwa sababu vituko nitakavyokufanyia, mambo nitakayokufanyia, shetani mwenyewe akasome. Kazi ndo kwanza inaanza. Mshenzi mkubwa wewe.
Hivi rafiki yangu Fina, unavyoniona nilivyovaa naonekanaje?
Unaonekana vizuri na ulivyo mrembo na hiyo t-shirt nyeupe, mtu mwenyewe white, unavutia sana.
Sionekani kama nimevaa mavazi fulani hivi kama kanisani au chuo hivi.
Hapana, wewe nayo mavazi gani ya kanisani? Sio ya kanisani wala chuo. Umependeza. Umependeza sana shoga yangu, nisikudanganye. Kwani vipi shoga yangu, mbona umeniuliza hivi?
Hamna, nimekuuliza tu. Si unajua tena nilikuwa nataka nijue. Si unajua ndo rafiki yangu, uniambie naonekana onekanaje? Vipi kwani unaenda?
Mimi naelekea huku, si unajua na mishemishe zangu. Unajua ndo ukubwa.
Wewe na mishe.
Ndo ukubwa mjini, bila pesa hamna kitu kinachoendelea.
Haya poa, mimi naelekea zangu nyumbani.
Haya shoga yangu, tutaonana.
Haya.
Haya.
Hivi wewe unaendaga wapi? Maana wewe mtu akitoka kidogo na wewe umetoka. Siku ile umeniambia ulienda kwenye msiba kwa rafiki yako.
Lakini sijapata mrejesho wote hata kama kwenye mazishi ulihudhuria. Naomba uniambie waga unaendaga wapi? Maana mimi sikuelewi siku hizi. Mtu akitoka kidogo na wewe umetoka. Mtu akitoka kidogo na wewe umetoka. Eh?
Mimi sikuwa mbali. Nilikuwa tu nimeenda kwa rafiki yangu niliokuwa nasoma naye. Kwa hiyo nienda kumsalimia.
Eti rafiki yako uliosoma naye. Aya, wewe rafiki yako umeenda kumtembelea masaa 4 mazima. Ndio unarudi jioni hii. Hata kama ni rafiki. Ndio ukamtembelea masaa 4.
Sasa da, mimi nilikuwa sijakuona. Sasa ningemwomba nani ruhusa? Ningemwomba huyu kipofu. Mimi siwezi nikamwomba yeye ni kipofu. Basi samahani, siku nyingine nikiondoka nitakuwa nakuomba ruhusa.
Aya, sawa, ingia ndani. Matatizo.
Dole, hivi kwa nini uliniuliza swali kuhusu dada Adela?
Nilitaka tu kujua kuwa amezaliwa na nyinyi.
Nimezaliwa naye tumbo moja, so uongo, ni dada yangu kabisa wa damu. Vipi, labda kuna chochote kakufanyia?
Hapana, hamna kitu chochote ambacho amenifanyia.
Mi nafikiri mjomba alishamaliza hayo, nafikiri kaelewa uzuri wake dadangu mwelewa, akiguswa kidogo tukaelewa, ko anaonyeka dadangu. Uliniambia mwimbaji. Nataka unionjeshe kidogo, nataka nisikie ladha.
Kwenye usanii?
Nataka nijue kama unampita hadi Romi wewe.
Unataka niimbe style gani? Ya Kitanzania, ya Kihindi au ya Kizungu?
Mi staili yoyote ila iwe pana.
Oh my God, that is the best one. Oh shit. Oh, it's for ban for ban. Oh, it's from M for M. Circumstantial direct. Unajua yani hiyo nyimbo nilikaa nilitunga.
Bwana.
Yaani nilituliza kia afu naweza nikakwambia kile yenyewe for bar for bar, it's for him for him.
Tulale, tulale baba, tulale.
Sasa vipi rafiki yangu?
Tulale. Hatomaliza. Unajua wewe muongo sana, tulale tu.
Haina shida.
Mjomba, hebu niambie kuhusu maendeleo ya kwenu hapa nyumbani, mnaendeleaje na mnaishije mpaka sasa hivi, toka kipindi kile ambapo tulikaa pamoja tukazungumza mambo kadha wa kadha kuhusu familia yetu na changamoto zinazoendelea katika hii familia.
Hamna changamoto yoyote. Kiukweli kwanza nashukuru dada yetu Adela amebadilika, amekuwa mtu nomo, ana busara, anacheka na sisi muda wote, muda mwingine. Kwa naweza nikasema hana changamoto. Hata rafiki yangu, ndugu yangu pia nilivyomwambia kwamba kuna kitu chochote ambacho kinakwaza kutoka kwa dada, akasema hamna chochote. Kwa sasa hivi kiukweli kabadilika. Sasa hivi ni faraja tu humu ndani.
Hivyo ndivyo binadamu tunatakiwa tuishi. Unajua hata kipindi cha mitume na manabii watu walikuwa wanaishi kwa kuambiana ukweli, lakini pia Mwenyezi Mungu anatufundisha upendo, nidhamu, hekima na busara. Na ndio maana hata mitume yake yote unayoiona ama waliokuwa unaisikia ilikuwa imeishi kwa nidhamu, busara. Japo mitume yote nayo ilipitia katika changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi nakuelekeza wewe kwa sababu ni kijana mwenye hekima sana. Kama kutatokea jambo lolote usisite kuniambia.
Sawa.
Lakini pia naomba ukae karibu sana na rafiki yako. Endelea kumpa matumaini mbalimbali, kumpa faraja ili asijihisi mpweke na asijihisi mtu ambaye yuko peke yake. Unajua kwa tukio lililotokea kipindi kile, unaweza ukasema kwamba anaweza akawa sawa, lakini inawezekana pia asiwe sawa kwa haraka. Kwa Kwa hiyo jitahidi kukaa naye, zungumza naye, mfariji, mchekeshe, ndio binadamu tunatakiwa tuishi.
Alafu kingine anakukubali sana. Na maana toka siku ile kuna kikao alivyokusikia unavyoongea akasema da, mzee ana busara kinoma. Nikamwambia ni kweli ukosei. Mjomba ana busara. Kiukweli anakukubali na anataka awe mtani kutoka kwako.
Okay.
Kaambia we muombe tu mtakuwa watani.
Hivyo ndivyo binadamu tunatakiwa tuishi mjomba. Unajua kama katika hii dunia utaishi vizuri, maana yake watu wengi watakutazama kama mtu ambaye mwenye alama nzuri katika jamii. Lakini kama utaishi vibaya, maana yake utatengeneza taswira mbaya kwa jamii.
Kweli kabisa.
Unatakiwa jamii uifanye ikupende na sio ikuchukie.
Kweli.
Sawa. Basi mjomba, mimi niko ndani, nataka nipumzike kwa sababu kesho nataka niamke mapema sana.
No, kesho unaamka alfajiri.
Mapema sana mjomba.
Kama mshale. Haya bwana, Mungu akuongoze.
Haya mjomba wangu.
Haya.
Hivi hakuna malalamiko yote ambayo mjomba amekuletea kuhusu mimi? Labda kama namtesa yule kipofu na mnyanyasa na mnyanyapaa au kipofu mwenyewe, hakuna malalamiko yote amekuletea?
Kusema ukweli dada, mimi sijawahi kusikia. Maana tangu mjomba alivyotuitisha kikao, sijawahi kumsikia akisema chochote kama ananyanyaswa labda ananyanyapaliwa. Ila namuona tu anakaa tu huko ndani, anakaa tu kwa uhuru, yani kama kwake. Yaani namchukia. Namchukia kama nini dada. Yaani sipendi hata kumuona tu anakaa kwa furaha hivyo. Nini yaani ana relax tu kama kwake.
Na je, mjomba hajawahi kukuita kuambia kitu chochote kuhusu mimi?
Mjomba ashawahi kutuita mimi na Raji.
Na vipi baada ya mjomba kuhadisia hiyo hadithi yake ya uongo ya kizushi? Kwa hiyo umenionaje? Mimi ni mtu mwenye roho mbaya kama alivyohadisia, au umeniona mimi ni mtu mwema, ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu mwenye upendo na watu? Wewe umeniweka kwenye fungu gani?
Hapana dada, mimi nilikuwa nasikiliza tu kama hadithi. Lakini Raji alikuwa anaonyesha kama ndo kashamuelewa mjomba na lawama zote alikuwa anisukumia mimi.
Yaani kiukweli mjomba amenikosea sana. Yaani mjomba anakuelekea atanifanya mimi nianze kumchukia.
Ile mitihani, mitihani, haitushi mitihani, mitihani, ile mitihani, mitihani, haitushi mitihani. Mitihani ya dunia ni mingi na twanda, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine rawa misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua rawa, tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika?